Kwa sasa ni miezi miwili karibu na kidogo, Roma toka aende Marekani hadi sasa hajarudi, na hatujajua kitu kikubwa ambacho anakifanya kule ni nini, lakini tumeona baadhi ya picha zake, anaonekana ni mtu ambaye anakula kula bata sana huko, na alijaribu kuhojiwa kwenye vituo mbalimbali, yuko Marekani anafanya kitu gani, ila hajawahi sema anachokifanya, lakini yeye aliwajibu tu kwani yeye kuna uajabu gani wa kuwa Marekani. Kwa hilo ndio jibu ambalo Roma anatoa. Sasa leo kwenye ukurasa wa Roma amejaribu kushare kitu kipya kabisa na sisi kwa watu ambao hatujawahi fika Marekani. Yawezekana hili litakuwa ni jambo jipya kabisa na linaweza likatusaidia kama siku ikitokea ama tukabahatika kwenda Marekani, lazima tufahamu hichi kitu ambacho Roma amekisema. Unajua sisi tumezoea watu wa Uswahilini kila siku ni ugomvi, kugombana gombana, na kimbilio kubwa ama kiteteo kikubwa kwenye ugomvi ni lazima uchukue mawe ama kitu chochote ambacho kiko pale ili uweze kujitetea kwenye ule ugomvi. Sasa Roma ameamua kusema na sisi watu ambao tunatumiaga mawe kwenye ugomvi, sasa kule Marekani hichi kitu bwana hakipo, kwa sababu amesema hivi kwenye ukurasa wake: moja ya vitu nilivyojifunza huku kwa wenzetu nilipo ni kuwa kama huwezi ngumi, hujui kupigana, usianzishe ugomvi, kausha, labda uwe na silaha nyingine, maana hakuna mawe. Yaani hakuna kitu kinachoitwa jiwe utakikuta barabarani au popote. Kama umezoea ugomvi wa mawe utakula vitasa. Kwa hiyo ndio posti ambayo Roma ameposti leo na kuzungumzia kwamba ugomvi ambao unatokea kule bwana, mawe hayapo sehemu yoyote. Kwa hiyo ukianzisha uwe umelianzisha ni kupigana kavukavu mpaka dakika ya mwisho. Na kuna baadhi ya clip sisi tumekuwa tukiziona watu wanapopigana kule wazungu, hakunaga mawe. Kwa unakuta mtu anachezea vitasa, ngumi, mitama, lakini utetezi mwingine unakuaga hamna kama watu wakishinda kuamria. Kwa hiyo lazima na sisi tulifahamu hili, kama tumezoea kubeba mawe kwenye ugomvi ama kutumia silaha za ajabu ajabu za kuziokota chini, bwana, kule tukienda hamna kabisa. Na ikumbuke kwamba Tanzania pia ni moja kati ya nchi ambayo imeingia kwenye uvumi kwamba imewekwa kizuizini. Na ikumbuke kwamba saizi kuna uvumi ambao unaendelea kwenye mitandao kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi za Kiafrika ambayo kwamba raia wake hawataruhusiwa kuingia Marekani bila sababu zozote za msingi. Sasa hatujajua jambo hili kama lina ukweli wowote, kwa sababu watu mbalimbali hawajajibu, hata katika ubalozi wa Marekani Tanzania haujasema lolote kuhusiana na hili, umesema tuiache kama ilivyo. Asante sana kwa kuendelea kuitazama channel yetu, tuko pamoja, lakini